Habari, karibuni wasikilizaji wangu. Leo nataka niwape tu maneno machache kabisa ya kufurahisha na ya kupendeza, lakini katika kufurahisha huko lazima tujifunze. Kuna kitu cha kujifunza hapa kati. Jambo la kwanza nataka niwaambie, siku zote roho mbaya huwa tunafundishwa na tuliowafanyia wema. Mtu yoyote unayemfanyia wema ndio huyo huyo atakuja kukufanyia ubaya. Kwa hiyo siku nyingine sidhani kama utatenda wema kwa mtu mwingine. Jambo lingine, usiogope kupoteza watu katika maisha yako, bali ogopa kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Hivyo ni vitu ambavyo vya kujifunza katika maisha yako. Yaani usikae na wala usiogope kumpoteza mtu, kwamba unafikiria nikiachana na huyu itakuwaje, au nikiachana na huyu itakuwa vile, au nisipokuwa na huyu itakuwaje. Hapana, usiogope. Hiyo ni process tu ambayo unatakiwa kupitia. Jambo lingine, usipende kushirikisha ndugu ama marafiki zako katika makosa ya kimapenzi, au kosa la mpenzi wako, au kosa la ndugu yako. Yaani kitu chochote ambacho kinahusiana na mapenzi, yaani mke, mume, fiancé tu, mchumba. Yaani usipende kumshirikisha mtu mwingine. Kwa sababu gani? Itafika kipindi wewe na mpenzi wako mmesameheana, maisha yataendelea. Lakini utambue ndugu na marafiki hawajamsamehe. Kwa hiyo cha msingi yamalizeni nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Haya ni maisha yenu ya ndani na nyinyi wenyewe mtafurahia tu kwa kuwa mmekubaliana wenyewe. Hata mkiachana, hiyo ni majukumu yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu nyinyi wenyewe mlipatana na nyinyi wenyewe mkaamua kuachana. Kwa hiyo hapo utakuwa umejifunza kitu kidogo ambacho nitegemea leo niwape kama kamstari tu kakujifunza ili kuendelea kuishi katika maisha yetu ya sasa. Basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini.